Katika kutekeleza hitaji la kanuni la shirikisho la soka barani Afrika CAF, Azam FC imetoa vifaa vya michezo kwa timu ya wanawake ya Baobab Queens ya jijini Dodoma. CAF inataka kila timu inayoshiriki mashindano ya vilabu barani Afrika iwe na timu za wanawake au isaidie uendeshaji wa taasisi yenye timu za wanawake.
Kama mtakumbuka, mwezi Juni mwaka uliopita Azam FC iliingia makubaliano na klabu hii ya Dodoma katika kusaidiana uendeshaji, hasa katika kukidhi kanuni za CAF ambazo zilisema kuanzia msimu wa 23-24 timu yoyote itakayoshiriki mashindano ya Afrika ya CAF lazima aidha iwe na timu ya wanawake au isaidie uendeshaji wa taasisi inayomiliki timu ya wanawake. Na Azam FC ilichagua hilo la pili la kushirikiana kwenye uendeshaji na taasisi ya Baobab ambayo inamiliki timu ya Baobab Queens. Na leo hii katika utekelezaji sasa ndio tuko hapa tunakabidhiana vifaa kama sehemu ya makubaliano ya uendeshaji.
Azam FC ilichagua kuisaidia taasisi yenye timu ya wanawake na ikaichagua Baobab Queens. Na sasa ndio wakati wa utekelezaji wa jambo hilo katika hafla ndogo iliyofanyika ofisi za Azam FC Mzizima, Dar es Salaam.
Ligi ya wanawake inaelekea kwenye kuanza sio muda mrefu kuanzia saa hizi, na wenzetu wako kwenye pirika pirika za kufanya usajili na kukamilisha mambo mengine. Kwa hiyo katika makubaliano yetu kuna makubaliano ya kuwawezesha wenzetu ili kujikimu kwenye kufanya mambo ya usajili na masuala mengine yote ambayo yanawahusu wao. Lakini kingine katika tulichokubaliana ni kuwasaidia wenzetu vifaa vya michezo vile vinavyostahiki, zikiwemo jezi pamoja na training kits, tracksuit, mipira na baadhi ya vifaa vingine ambavyo viko mbele yetu hapa leo ndio tunaenda kukabidhiana nao. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumkaribisha mwenzangu wa Baobab naye aweze kuzungumza mawili matatu.
Nashukuru sana uongozi wa Azam FC kwa kuangalia kwa jicho la karibu soka la wanawake. Tunashukuru sana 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 kwa msaada. Pokea salamu nyingi sana CEO wa Azam na viongozi wote wa Azam kutoka kwa wachezaji, viongozi wa timu ya Baobab Queens. Tunashukuru sana kwa msaada wenu. Tunaomba msiishie hapo kwa lengo la club licensing. Naomba tuangalie watoto wa kike kwa jicho la pili kwenye mchezo wa soka kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kama mnavyoona, tulifanikiwa kuipeleka Tanzania kucheza robo finali ya World Cup Under 18, na timu ya Baobab ilitoa wachezaji karibu watano. Kwa maendeleo ya watoto wa kike, kwa maendeleo ya soka la Tanzania la wanawake, tunawakaribisha sana wasiishie hapa.
Ni utaratibu wa kawaida sana kwenye mashindano yoyote ama kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Daniel Amoah hii leo lakini pia anaonekana Daniel Amoah kwenye jezi nambari 3, na wamekubaliana tayari, wanakwenda kwenye picha kumbukumbu ya siku na tarehe kama ya leo walikutana, itabidi wachezaji wanane upande ambao walichagua.
Weekend iliyopita Azam FC ilicheza mechi ya kirafiki dhidi ya Alta Sola ya Djibouti dimbani Azam Complex Chamazi. Mabao ya Faisal Salum Feitoto na Prince Mpumelelo Dube yalitosha kuipatia Azam FC ushindi wa bao 2-1.
Nafuata kikosi cha Azam Football Club, mabadiliko kwa wachezaji wachache sana. Faisal Salum Abdallah Feitoto, Prince Mpumelelo Dube kwenye eneo la kushambulia, wanautumia kwenye michezo kadhaa ambayo imeanza ama michezo iliyopita.
Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Jambo la kusubiria na kuona kocha wa Azam akiwa na benchi lake la ufundi, mlinda mlango Idrisu Abdullah, ambao wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa na kumbukumbu nzuri sana katika michezo yao miwili iliyopita, wakitumia uwanja huu kama uwanja wa nyumbani na wakishinda jumla ya mabao 6 katika michezo miwili. Nathaniel Chilambo cheza na James Akaminko, Jimmy anagonga utamu, Alexander Diao baada yuko na mali, anatambaliza mali upande wa pili huku sasa imeachwa kwa Pascal Gaudence Msindo, cheza na Idi Suleiman Ali, inawekwa pasi moja fupi, alikuwa akijaribu kuwachechawiza Idi Suleiman Ali Dinado, unasukumwa pembeni kule sasa. Alassane Diao, mashabiki wengi wa Azam wanamsubiria namna gani? Alassane Diao piga kombora ambalo mlinda mlango amelicheza umekwenda nje, ikiwa ni mpira wa kona. Angalia alivyomchechawiza mlinzi wakati akachechawa, akaachia fataki ya maana kweli kweli, near post. Mlinda mlango akajiweka rehani kunusuru mauzauza na mazonge ambayo alikuwa akizengea zengea. Kona imeanza kona fupi, Inanyunyizwa ndani, lakini wanagoma vijana hawa. Weka ndani leo! Chuma imejaa sawa sawa kwenye mguu na imekaa kwenye kamba. Hizi ndio kombora ambazo mashabiki walizimisi kweli kweli. Zanzibar finest. Yes. Tambia nini watu? Faisal Salum Abdallah Feitoto, mlinda mlango akajitahidi kweli kweli, alijitahidi mno kuruka. Angalia kama alitengewa Faisal Salum Abdallah. Ukisikia snapshot, shuti ya askari wa vita Faisal Salum Abdallah Feitoto limejaa sawa sawa bila ya ajizi. Cheza vizuri sana Idi Suleiman Ali Dinado, Faisal Salum Abdallah Feitoto, pasi moja maridhawa kweli kweli. Idi Suleiman Ali Idi anajaza ndani kweli, gani unachezwa na utosi ule mpira unaondoshwa kwenye eneo la hatari. Yahya, kwa mradhi, huyu alikuwa ni Pascal Gaudence Msindo, piga pasi moja ya ndani, bado anapambana Azam. Wow, wow. Idi Suleiman Ali anaweka ndani, kuna namna gani anapoteza nafasi ya dhahabu. Alassane Diao kijaribu kupambana tena. Hapa ndipo Idi Suleiman Ali Idi Nado alikuwa anajaza majalo, mpira kutapu mtu anakuja tena Azam. Prince Dube Mpumelelo bado. Yahya Zaid Omari anapoteza nafasi ya dhahabu, kashindwa kutumia. Angalia Prince Dube Mpumelelo, pasi moja ya mawadda, pasi ya mahaba kweli kweli. Upewe nini? Angeunyanyua pengine ingekuwa ni bora zaidi. Faisal Salum Abdallah, pasi moja yenye akili na maarifa makubwa. Dube Prince anaweka pasi anakocheza Idi Suleiman Ali, kama anakwenda hivi anakataa, inaitwa Namupa na Munyima. Alassane Diao pambana tena, Chilambo Jazo Majalo unagoma ule mpira kumsalimu mlinda mlango. Kocha wa Azam amesimama muda wote naye akitoa toa maelekezo. Prince Dube anakwenda kulizwa na mwamuzi. Alassane Diao weka Majalo ndani kule, anakwenda ni meza moja kwa moja, mlinda mlango alikwenda akafanya haya. Faisal Salum Abdallah amezama mtu chubu chubu, amepiga pasi ya kupenyeza. Prince Dube Mpumelelo tayari yuko kwenye eneo la kutea, ana utulivu wa hali ya juu sana. James Akaminko Jimmy piga pasi kwa Alassane Traore, Alassane Diao kumradhi, kutam tena, bado anapambana Jimmy James Akaminko, kimtazama tena Faisal Salum, nafasi, mpira unakwenda nje sentimita chache mno. Kocha wa magolikipa au Faisal amechelewa. Cheza Chilambo Nathaniel. One touch ni Chilambo. Kazi nzuri sana ameifanya Nathaniel Chilambo, bwana mdogo ambaye yeye anaamini zaidi. Traore kwenda kumeza moja kwa moja mlinda mlango Idrisu Abdullah Madhambi na Alan Traore, ni viongozi wa juu. Yekuba amekataa vizuri sana Pascal Gaudence Msindo. Idi Suleiman Ali Dinado, one touch maridadi kweli kweli kwa upande wa Azam. Anatafutwa Alassane Diao, akigusa mpira mashabiki wanamshangilia kweli kweli. Alassane Diao, Diao anamchuchiza utamu kweli kweli, akitafutwa Alassane Diao. Diao na mali anamkokota mtu wa kwanza, anapiga bunduki ile namna gani na kwenda nje ya lango. Lakini sivyo bahati, ule mpira umekwenda nje. Alikwenda akajaribu kombora la masafa marefu. Faisal Salum Abdallah Failasufi, 1 2 3, Idi Suleiman Ali Nado. Idi na mpira, Nado imekula nginja, imerejea uwanjani, ameimeza tena mlinda mlango. Alipiga kombora la maana kwelikweli la mguu wa kushoto, mlinda mlango ikamtoka ile kalanginja, ikarudi uwanjani, akaimeza tena. Sikia chuma ilikula nginja au Nado amenogewa tu. Yahya Zaid Omari anamfinya utamu. Fei Dube Prince na goma sana. Idi Suleiman Ali Nado, pasi moja ya kupenyeza Prince Dube Mpumelelo. Nado na mali Nado anacheza vizuri sana na kula nginja, inarudi uwanjani tena. Alassane Diao, Chilambo kwenda kwanza, kona fupi, Faisal Fei na mali kama anatisha hivi, anapiga ananyunyiza kona ndani tena ile anakataa, pia anaweka mali, amesogea Alan Traore ananyunyiza utamu ndani kule, Yakuba amechelewa, imegongwa ile, anakwenda anayekamata mlinda mlango Idrisu Abdullah aliyosogea mbele naye akamshika bukta ile kiujanja ujanja au kaptula. Filimbi ya mwamuzi wa kati Saif Lukwambe namuona kwa sasa anakwenda kuchukua nafasi ya Idi Suleiman Ali Dinado kwenda kuketi kupumzika. Filimbi ya mwamuzi wa kati inakwenda kupulizwa ikiashiria safari. Pascal Gaudence Msindo pambana kweli kweli. Alassane Diao anaachia mali utamu kwa Faisal Salum Abdallah, Faila Sufi, Fei Toto Toto anadunda ule mpira anaushika tena mlinda mlango Yakuba, bado Yakuba weka mkwaju Traore namna gani? Alam Kipre Manuel Junior, Dube Prince Pumelelo bado anapambana tena Prince Amoa Daniel anacheza na mlinda mlango wake, mekwa ndani ile, haya zawadi ile kwenye neti, ilikuwa ni kama hidaya hivi. Fuadi Muhammad nyunyiza mpira wa Majalo ndani, anakataa vizuri sana. Lusajo Lukaga Mwaikenda, Alassane Diao naiacha utamu sana. Nathaniel Chilambo, Chilambo na mali inagongwa ndani kule sasa. Dube Prince, Yahya Zayid Omari sana, Kipre Emmanuel Junior cheza na Kipre Junior walikutwa kwenye eneo la kutea. Dakika ya 56 kwa mali inapigwa pasi ya kutambaa utamu ndani kule sasa. Kaa vizuri sana Dana Lamoa akimdhibiti Yakuba Sonyi. Haya, Akaminko James, Kipre anawafungisha tena, anawahesabu Kipre Junior, Kipre Junior moja kwa moja, mlinda mlango anamtoka kwenye eneo la kiungo cha katikati. Kipre Junior, pasi ya Dube Prince. Dube kataa, bado mlinda mlango hayupo langoni. Dube kwenye kamba. Prince Dube alipiga shuti la mwana ukome lile, mlinda mlango akajitoa akajiweka rehani akaukosa ule mpira. Tazama hiyo mwana ukome iliyojaa kwenye neti za juu kule. Hapa ndipo ambapo mlinda mlango anasema alikutana na mauzauza ale kadhia heka heka. Yakuba Sonyi jaribu kuweka tena. Alassane Diao amekuta mali ile. Diao, hey, angalia anapokokota mpira. Ajaza Majalo kule, Diao anaikosa mlinda mlango namna gani, bado anakwenda kuonosha mpira kwenye eneo la hatari. Alizama chubu chubu mlinda mlango. Viongozi wa Azam Football Club wakiwa wanaonekana na baadhi ya wadau mbalimbali wa mchezo wa mpira wa miguu, lakini pia Malikundoye anatambulishwa mchezoni. Msindo ananyunyiza kona ya pili tena, inarejeshwa ndani. Kaa vizuri sana mlinzi wa kati Ala Beach mwenye jezi nambari 11 ya Azam wa hapa nyumbani. Huyu ni Faila Sufi. Angalia bunduki ya masafa marefu ikamkuta Zanzibar Finest, akasema usintanie leo, chupa limeamka na chai. Anayekipiga klabu ya JKT kwa sasa, nafasi imenyunyiza ile, Mpaimbo amekwenda nje lango. Bado wewe ni wetu Samuel Jackson Onditi. Kaa vizuri sana Alassane Diao kijaribu kuachia mali tena Idris Ilunga Bobo, Bobo na mali Bobo amekaa vizuri sana, tamu sana, 1 2 3, bado anagongwa Gabriel amenyunyiza ndani ile na kwenda nje ya lango sentimita ba yeye kuondoka tena. Alassane Diao ameweka mtungi ndani kwa utosi na Mbombo bado anagoma ule mpira, anakwenda kucheza tu ule mpira na mlinda mlango Idrisu Abdullah akazima jaribio kwa mara ya pili.
Kipre Junior, Kipre Manuel anapiga kofi akimtafuta Lianga. Ayub Ruben Lianga na mali. Atakufanyaje? Shusha chini huko sasa. Kipre Junior anaweka ngoma ndani. Pambana kweli kweli, pazo ule mpira na filimbi ya mwamuzi inapulizwa hapa, ikiashiria dakika 45 za kipindi cha pili nazo zimemalizika. Kumwambia maneno ambayo yatamfanya asitoke mchezoni.
Baada ya mechi, kocha Yusuf Dabo aliuelezea mchezo huo kiufundi.
We keep our plan in first half, and when we come back in the second half, when we start, the opponent increase his pressure, and even with the pressure opponent, we continue to play. And when we concede the goal, some players not afraid, but some players it's confused. They was confused, and some players try to fix, to find the situation alone. And like I told them when we have the little break after the second score, I told them if we have some time difficult, we need to stay together, to continue to play together. Even maybe some spectator shout against his team. We need to stay strong in our head, because it's the football. Sometimes even your own fans, yes, can turn and support the opponent. It's the football. It's not new today. It's the football. But when we have the kind situation, we need to be strong, strong again in our head to win again our fans. Yes, I need the kind of player like Juma in the team to increase our quality, quality technique, quality experimental. It's important because Juma has had opportunity to play a very big game in the past, and now with his experience, he can help the team and other players.
Na basi hayo ndiyo tuliyokuandalia kwa leo. Hadi safari nyingine, kumbuka Azam FC, timu bora, bidhaa bora.